Sema tena, e Bwana Yesu, ninaomba utawale kwa neno lako siku ya leo. Neno lako likawe baraka ya maisha yangu. Neno lako likawe ufungulivu wa maisha yangu. Usinyamaze, usitulie kabisa siku ya leo, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, amen. Mtu mmoja mpe Yesu mikono yake. Ongeza tena mikono yako kwa Yesu vizuri. Na neema ya Mungu ikae juu ya maisha yetu. Somo letu ambalo Roho ametuongoza leo linazungumza na kutueleza faida zako katika Kristo. Faida zako katika Kristo. Ninaomba ulielewe hili, litakusaidia yule ambaye anatafuta uso wa Mungu kwa bidii. Faida zako katika Kristo. Faida zako katika Kristo. Faida zako katika Kristo. Ni ombi langu kwa Mwenyezi Mungu siku ya leo ujitambue na kujielewa kile ambacho uko ndani ya ibada. Kuna watu wanaweza wakawa wako kwenye ibada kila itwapo leo, lakini hawatakuwa kiroho, hawatasogea kwa chochote, watapiga mark time kwa kuwa hawajui nini cha kufanya katika nafasi ambayo yuko, ambayo Mungu amempa katika ratiba za Mungu kila itwapo leo kwenye maisha yake na taratibu zake za kimaisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kinachotakiwa uelewe faida za Kristo kwenye maisha yako, ndio utaona namna ya wewe kutembea na Mungu katika nafasi ambayo uko nayo. Kwa hiyo cha msingi kikubwa ni kujitambua nini unatafuta katika ulimwengu huu ambao uko. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu jichunguze nafasi ambayo Mungu amekupa hapa duniani. Mpaka dakika hii haumiliki chochote na umefarijika. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpaka dakika hii huoni tokeo la lolote na umefarijika, umetulia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna maswali ambayo utaulizwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo ninaomba ulielewe kabisa. Kuna maswali ambayo utaulizwa, iwe ni kijana katika nafasi yako, iwe ni mama katika nafasi yako, iwe ni baba katika nafasi yako. Kuna vitu Mungu alihitaji uvimiliki. Kuna hitaji vitu Mungu alijua ni lazima utaishi navyo, utakuwa navyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna vitu Mungu alijua utamuita kwa bidii. Kuna vitu Mungu alijua utanyenyekea kwake ili aweze kukufungulia milango. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mahali Mungu alihitaji ya kujua ya kwamba utataka hekima zake, utataka maarifa yake. Kuna maarifa yako yamefika mwisho, utahitaji maarifa yake ya yeye kukuinua katika taratibu zako za kila itwapo leo huku duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio Mungu alijua ya kwamba kuna mambo magumu na mazito utamshirikisha ili akuonyeshe namna ya wewe kuvuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini mbingu zinashangaa mpaka umri ambao uko nao sasa hivi bado umerelax, bado umetulia, bado hujataka kuona ni namna gani ya Mungu kukufungua. Kuna faida zako katika Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ningependa siku ya leo ujichunguze ndani yako na utambue una kiwango gani cha matokeo katika nafasi ambayo Mungu amekupa hapa duniani. Yana muhimili upi? Umesogea ngazi ipi, iwe kiroho iwe kimwili. Nisikilize mtu wa Mungu, usijifariji ukasema niko nyumbani mwa Bwana na Bwana ataniinua. Mungu ataangalia mikakati yako na yeye toka alivyokuweka duniani. Anasema nimekuweka hivi leo duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili kung'oa, ili kuharibu, ili kuangamiza, ili uweze kujenga na kupanda.
Yesu atusaidie sana. Ninakusihi usijifariji kwa chochote. Kuna vitu ilitakiwa uwe unamiliki, usijifariji kwa chochote. Kuna vitu ambavyo vilitakiwa uviishi, usijifariji kwa chochote. Kuna ulizo kabla ya hukumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Haijalishi ni umekuwa kanisani miaka mingi, Mungu ataangalia status yako ikoje. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Huu ni mwaka ambao Mungu ameturuhusu tuwepo katika ulimwengu. Pigania nafasi yako, pigania nafasi yako, pigania nafasi yako ambayo uko nayo hapa sasa hivi unapumua. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Anza mikakati, jipange na mikakati ambayo Mungu ataijua, Mungu ataikaribia, Mungu ataiona. Bwana Yesu atusaidie sana. Geukia neighbor, mwambie usijifariji na chochote kama haumiliki chochote. Bwana Yesu asaidie sana. Jichunguze na uelewe wewe Mungu alikutuma katika ulimwengu kwa ajili ya kumiliki. Saa hii umiliki chochote. Chochote, hata kijiko umiliki, hata sahani umiliki. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Yaani jiangalie kabisa mtu wa Mungu. Kuna mahali natakiwa umruhusu Mungu aingilie kati maisha yako, na jinsi unavyoona na unavyoenda ni tofauti. Badilisha hiyo mazingira haraka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna vitu vyako lazima vitakuwa vinamilikiwa. Hao wengine wanaweza wana nini? Hata pande za kuzimu zinakushinda. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu atuongoze sana. Kuna saa itafika utaulizwa, nilikutuma. Kama ukuweza kumiliki, uelewe kuna watu wamemiliki vitu vyako. Bwana Yesu asaidie sana. Na uelewe kabisa katika ulimwengu huu ambao tunaishi sasa hivi, hakuna yoyote katika ulimwengu huu atakayeweza kuiondoa agano la Mungu na wewe aliloliweka. Bwana Yesu asaidie sana. Wanachofanya maadui ni kuchelewesha usifikie lile agano kwa wakati. Kwa hiyo utakapoanza kujitambua na ukaelewa haki yako ni Mungu kukubariki, haki yako ni Mungu kukuinua. Adui anaogopa sana mtu anayeelewa haki yake. Leo nguvu ya Mungu ikushukie hapo ulipo. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Usirizike mahali ambapo unaangalia na unaona hakuna namna yote inayonifanya nirizike na haya maisha. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Kuna adui inatakiwa umng'oe kwenye nafasi yako, na kuna adui mwingine inatakiwa umharibu kwenye nafasi yako, na kuna adui mwingine inatakiwa umwangamize asiwepo kabisa, na kumbukumbu lake lifute kabisa, ndipo utakapoweza kuona matokeo katika maisha yako. Sema amina na ubarikiwe. Sema niko tayari leo, niko tayari huu mwaka, niko tayari huu mwezi, niko tayari hii wiki, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Yesu akasema mwenyewe kwa neno lako, nitakuketisha na wafalme. Hebu angalia ni wapi umekaa mpaka dakika hii. Bwana Yesu asaidie. Inatakiwa upate maarifa ya mbinguni, upate hekima za mbinguni, upate mwongozo wa mbinguni. Hakuna nguvu ya giza na ya tatizo itakayoshinda nguvu ya Mungu, haipo hapa duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Ni namna ya wewe kuanza kumruhusu Mungu akutengenezee maono mapya ndani yako, fikra mpya ndani yako, hatua mpya ndani yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe, ili uweze kuijenga upya, ili uweze kupanda upya. Usipandiwe na adui, usijengewe na adui, umshirikishe Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo pambana, bado una nafasi, bado una nafasi ya kuinuka tena, ya kujielewa tena, ya kuanza tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapo ulipo inuka, anza kupiga hatua za mafanikio, za kutafuta Kristo katika roho na kweli, za kutafakari maisha yangu Toka udogo sijawahi kuona furaha. Nini kinaninyima furaha? Maisha yangu ya kukua kwangu sijawahi kuona nikipata matokeo. Chanzo nini cha kutokupata wewe matokeo? Na sasa hivi una neema ya kumjua Kristo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize, ndani ya kumjua Kristo kuna vazi inatakiwa ulivue, kuna vazi inatakiwa ulitoe, kuna vazi unatakiwa uliangamize, uweze kuvaa vazi ambalo mbingu zitakutambua. Kila utakaposimama mbingu zitakutambua. Wanagoma kusema amina wale watu. Sema leo kitaeleweka. Sema leo kitawezekana. Sema nakataa hii hali ya umaskini. Sema nakataa hii hali ya kutokujielewa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema naipinga hii hali ya kuridhika na maisha ambayo sina matokeo, sio ya kwangu, naitoa kwenye fahamu zangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Pe Yesu sadaka ya makofi kabisa. Hebu sema, e Bwana Yesu, nageuza hali ambayo niko nayo majira haya, na ikataa hali mbaya niko nayo majira haya kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina ya baraka. Mtu mmoja aseme amina ya furaha. Sema amina na ubarikiwe. Inatakiwa uombee vitu vyako mama, inatakiwa uombee mipango yako dada, inatakiwa uombee taratibu zako kaka, za kila itwapo leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Yesu ameruhusu uwe duniani, usijiombee, ombea vitu vyako, ombea watoto wako, ombea nyumba yako, ombea kazi yako, ombea mipango yako, ombea taratibu zako, ombea ratiba zako, ombea kila jambo jema ambalo unataka kulifanya mbele za Bwana. Unapoliombea manake unamshirikisha Mungu. Pe tena Yesu mikono yako yenye nguvu tena. Kuna watu hawatachukua hatua ya chochote na Mungu hatatokea. Mungu ataangalia watu ambao wataanza kusema nasubutu, na yatatokea kwenye usubutu. Atakuonyesha faida za Kristo ndani ya maisha yako. Nakwambia kuna watu baada ya ibada hii vichwa vyao vitafunguka, mikono yao itafunguka, miguu yao itafunguka, mioyo yao itafunguka, na watasubutu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema niko tayari kufanya usubutu kwa kila jambo ambalo ninaenda kulianzisha kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu geukia neiba, mtikise kwa nguvu, mwambie fanya usubutu, acha kustarehe kwa vitu ambavyo havijatokea kwenye maisha yako. Geukia neiba, mwambie fanya usubutu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mahali utakaa kama gunia la chumvi. Bwana Yesu asaidie sana. Ukitegemea watu waje wakuinue, hawatakuja. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Kuna mahali utaanza kusema ninaweza, na Yesu atatokea kwenye ile sauti yako. Kuna mahali utaanza kusema naenda, na Yesu atatokea kwenye zile hatua zako. Kuna mahali utasema nakata, na Yesu ataanza kuchukua msumeno na kukata. Sema amina, ubarikiwe. Shida inayokuja ni moyo upi unaotamka nao, ni usubutu upi ambao uko nao. Bwana Yesu asaidie sana. Hebu sema amina na ubarikiwe. Mungu akusaidie leo. Usikubaliane na hali ya kudhoofika na ukaendelea kuikumbatia ukasema hii ni hali yangu. Usikubaliane na hali ambayo ya kuridhika na vitu ambavyo unaona kabisa kuna mahali sijafika. Bwana Yesu asaidie sana. Mwanadamu kila itwapo leo inatakiwa ahangaishe akili yake. Bwana Yesu asaidie sana. Ahangaishe akili yake, nini nitafanya ili niweze kuona matokeo? Ni hatua gani nitafanya ili niweze kuona ratiba zangu zikikamilika? Sijui unaweza ukanielewa mtu wa Mungu. Nisikilize, kuna watu wako ni wasafi kabisa na hawana dhambi, ila Wanazo. Ila ni waombaji. Nisikilize, Mungu ataangalia uombaji wako. Mungu ataangalia matokeo ya uombaji wako nini? Kwa sababu yeye mwenyewe ni tajiri, anamiliki, wewe mfuasi wake, na maombi yako 18 na 20 ya mwaka, huna chochote ambacho kimetokea, utaulizwa shaba yako ulikuwa unapeleka wapi? Sijui unaweza ukanielewa. Bwana Yesu asaidie sana. Ndio anasema ombeni nanyi mtafanyaje? Mtapewa. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo unapoingia kwenye agano la Mungu, lazima ujue agano maana yake ni mkataba, ni mapatano. Utaniomba na nitafanyaje? Nitakupatia. Utaniita na nitafanyaje? Nitakuitikia. Utabisha na nitafanyaje? Nitakufungulia. Kwa nini? Uko ndani ya nini? Ya mkataba na Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo ukiingia mkataba na Mungu hawezi kugeuka ule mkataba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo hii unachelewa ukiwa ndani ya safina, huna matokeo, huna mikakati. Hebu huu mwaka, hii ni ngazi ya pili ya mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu weka agano na Yesu Kristo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa na utaona faida zako katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize. Pania kila itapo leo ukiwa ndani ya hekalu, ukitoka utoke na kitu cha Kristo ndani yako, utoke na nguvu mpya ndani yako, utoke na wazo jipya ndani yako. Uwe umepandwa kitu ambacho hakitakufanya uendelee kustarehe, ambacho umepandwa ukitoka kitakuwa kinahangaisha moyo wako, kitakuwa kinaongea na fahamu zako, kitakuwa kinaongea na miguu yako. Sema niko tayari leo. Ninaongea nao watu majira haya. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Ukiwa katika ibada na ukatoka na ukakosekanika na kitu ambacho kitakuhangaisha cha Mungu, ujue bado hujafanya ibada, bado hujaisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mgeukia neighbor, mwambie uko sawa au uko sawa sawa. Mwambie unaelewa au unakauka tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Geukia neighbor, mwambie hii aina ya kukauka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Leo natamani baada ya hapa ukitoka uwe kuna kitu cha Mungu kinakuhangaisha, kinakusukuma, kinakwambia wewe mbona unachelewa? Wewe anza mtaji huu, unaweza anza, haujachelewa, anza. Yaani kinakupush kwa jina la Yesu aliye hai. Hawa watu wako Mungu amewaandaa. Kuna watu watalala, watawaza, watapata mawazo mapya kwa ajili ya maisha yao, watawapata ratiba mpya kwa ajili ya kile wanachokifanya. Bwana Yesu asaidie sana. Ndio maana ya kumwabudu Mungu, akupe vitu vipya ambavyo haukuwa navyo. Anasema kila siku yeye ni mpya. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndio maana ametenga hii siku maalum ya Jumapili, ili unapoamka Jumatatu unajua ni mguu gani wa Yesu Kristo nitakaoenda nao, nitakaosimama nao, nitakaoongozwa nao, nitakaomiliki nao. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo hakikisha unakuja katika nyumba ya ibada, usije kama picha, usije kama wale wanaokulaga ugali wa samaki, ugali na picha ya samaki. Bwana Yesu asaidie sana. Hebu mpe tena Yesu mikono yako ya nguvu. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Hebu naongea na mmoja, hebu inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, naikataa hiyo hali, naiharibu hiyo hali, naiondoa hiyo hali, sio sehemu yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Ndani ya huu mwaka ninaenda sehemu yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Mpe tena Yesu mikono yako. Sijui unaweza ukaelewa mtu wa Mungu. Mgeukie neighbor, mwambie shtuka. Mwambie usije ukakandamizwa tena.
Mwaka ukaisha ukawa unajifariji, halafu huna unachokijifariji. Yaani unajifariji lakini ukijichunguza ndani yako huna pa kushika. Ukijichunguza ndani yako huna cha kufanya. Halafu unajifariji, wacha, wacha, wacha. Mungu anahitaji na anapenda watu wanaojihangaisha, watu ambao wanapambania staili zao za maisha. Bwana Yesu asaidie sana. Watu ambao wanajiongeza. Sijui unaweza ukanielewa. Ndio maana faida zako katika Kristo. Ninaomba ulielewe sana hili neno. Mgeukie neighbor, mwambie una faida zako katika Kristo kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa wewe sijaelewa mpaka dakika hii una mikakati gani katika lifestyle yako ambayo uko nayo, ambayo unaishi. Bwana Yesu asaidie sana. Ili uweze kuona faida za Kristo katika biashara yako unayoifanya, una mikakati gani na Mungu? Bwana Yesu asaidie sana. Usiishi huku duniani kama mtu wa kawaida. Ogopa sana kuishi huku duniani kama mtu wa kawaida. Toka katika hilo eneo, ishi huku duniani kama mwana wa Mungu. Anayeongozwa na Roho ni mwana wa nani? Wa Mungu. Huyo sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wengi wamejifunga hapo, wanaishi maisha ya kawaida wakijifariji ni wana wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Uko tayari leo kuona faida zako? Hebu inua mikono yako, sema, e Bwana Yesu, ninaomba uniachilie leo kitu cha tofauti ambacho nimekuwa sina, kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Pe Yesu tena mikono yako. Uko tayari vizuri? Hili neno leo litakusaidia. Litakusaidia sana kuweka ujasiri katika moyo wako. Faida zako katika Kristo. Hili neno likusaidie kuweka ujasiri katika moyo wako. Bwana Yesu asaidie sana. Litakusaidia pia utafakari na ugundue nini unaibiwa mchana kweupe katika taratibu zako za kimaisha kila linapoitwa leo. Bwana Yesu asaidie sana. Litakusaidia pia kuepuka habari ambazo unazipata kila itwapo leo sehemu mbalimbali katika maisha yako za kukuvunja moyo. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kila inapofika asubuhi, kila inapofika mchana, kila inapofika jioni, fahamu faida zako katika Kristo. Imani yetu katika Kristo sio bure. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna jioni, tambua faida zako katika Kristo. Kuna asubuhi, tambua katika faida zako katika Kristo. Kuna mchana, tambua faida zako katika Kristo. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo imani yetu katika Kristo sio bure hata kidogo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na ufanikiwe. Kwa hiyo unapotafuta uso wa Mungu ni lazima utambue faida zako katika Kristo. Haitakiwi uendelee kuwa ndani ya Kristo alafu uwe mtu wa kupata hasara kiroho na kimwili kila itwapo leo. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio maana naweka wazi, mimi ni Mwenyezi Mungu ninayekufundisha ili uweze kupata nini? Faida. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo ipo faida katika kumkiri Yesu. Ipo faida katika kutawaliwa na Yesu. Ipo faida katika kuongozwa na Yesu. Sema amina, ubarikiwe. Mikono yako ya faida namna hii. Ndio kabisa. Bwana Yesu asaidie sana. Hatuhitaji mikono ya hasara madhabahuni. Ewe tupe tena mikono ya faida na vigelegele vya faida pia. Sema leo niko salama ndani ya Yesu Kristo. Uko tayari upokee usalama leo? Mungu atakusaidia.
Ushirika wetu na Kristo sio bure. Imani yetu katika Kristo ina faida. Ina faida. Ina faida. Hatujaitwa kumtumikia Mungu bure au kwa sababu ya kwenda tu mbinguni. Bwana Yesu asaidie sana. Haujaitwa kumtumikia Mungu tu bure hapa duniani au kwa kwenda tu mbinguni. Hapana. Ninaongea na wewe uliye ndani ya Kristo, wewe ambaye Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Imani yako katika Kristo ina faida. Faida hizi ndizo zinazokufanya uishi maisha ya ushindi. Faida hizi ndizo zinazokufanya uishi maisha ya ulinzi. Faida hizi ndizo zinazokufanya uishi maisha ya baraka. Bwana Yesu asaidie sana. Faida hizi ndizo zinazokufanya uishi maisha ya ujasiri. Usipokuwa na faida katika Kristo, hauwezi kuishi maisha ya ujasiri. Hauwezi kuishi maisha ambayo yamejaa ushindi. Bwana Yesu asaidie sana. Ninatamani binti ambayo uko hapa angalau ungeniangalia mbele. Mama, ungenitazama ili uweze kuona kile ambacho Mungu anataka kiachilie mbele ya maisha yako leo. Sema amina na ubarikiwe. Hebu sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninapokea leo faida zangu katika Kristo kwa jina la Yesu aliye hai. Uko sawa au uko sawa? Leo kitaeleweka juu ya maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Mpe tena Yesu mikono yako ya baraka. Biblia inaongea kuhusu hichi kitu katika kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 9 na sura ile ya 6. Tusome pale kwa ni Esther, sura ile ya 6 na mstari ule wa 9. Tusome pale taratibu na Yesu atakusaidia sana. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema tena kwa sauti, e Bwana Yesu, leo hapa nahitaji nizione faida zangu katika Kristo kwa jina la Yesu. Amen. Pe Yesu tena mikono yako.
Nitasoma kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 6 na mstari wake wa 9 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini wapenzi, ijapokuwa twanena hayo, katika habari zenu tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi
Ndio. Japokuwa twanena hayo katika habari zetu, tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi
na yaliyo na wokovu.
na yaliyo ya wokovu.
Amina.
Bwana Yesu asaidie sana. Lazima usadiki mambo mazuri. Lazima usadiki na mambo yaliyo ya wokovu. Bwana Yesu asaidie sana. Katika hapo mahali waliposema waliona na wokovu, sema yanayoambatana na wokovu. Hebu sema ninahitaji kuona. Ongea kwa sauti yako, sema e Bwana Yesu, ninahitaji kuona yanayoambatana na wokovu kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema ninahitaji kuona yanayoambatana na wokovu. Amen. Sema amina na utabarikiwa. Ajabu ya faida ya Mungu ni kwamba anakupa kila siku. Faida ya Mungu itakusababishia upate kila inapoitwa leo. Faida ya Kristo itakufanya uone matokeo mazuri kila itwapo leo. Sema amina, ubarikiwe. Hicho kitu inatakiwa ukielewe. Hicho kitu inatakiwa ukiishi. Hicho kitu unatakiwa usikiachie, ya kuelewa ya kwamba kila itwapo leo inahitajika ukutane na faida za Kristo. Kila itwapo leo inatakiwa ukutane na uwepo wa Mungu katika Kristo. Bwana Yesu asaidie sana. Tasoma kile kitabu cha Zaburi ile ya 68 na mstari ule wa 19. Tusome pale. Anakupa
Nitasoma kitabu cha Zaburi ya 68 na mstari wake wa 19 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Siku kwa siku
Siku kwa siku, unaisikia? Siku kwa siku. Ndio?
hutuchukulia mzigo wetu.
Kila siku kwa siku anatuchukulia mizigo yetu.
Mungu ndiye wokovu wetu.
Mungu ndiye uokovu wetu.
Amina.
Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo kila siku na siku Mungu anakuchukulia mzigo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza kunielewa. Haitakiwi ujibebee mizigo, inatakiwa Mungu akuchukulie mzigo wako. Utajibebea tu mizigo yako usipokuwa na neema ya kujua haki yako mbele za Mungu ni kitu gani. Anasema siku kwa siku anatubebea mizigo yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ndio faida ya Kristo ndani ya maisha yako. Kila itwapo asubuhi tayari amejiandaa kubeba mzigo wako wa kuonewa, wa kudhulumiwa, wa kupingwa, wa kudharauliwa, wa kutekwa, wa kuzuiwa. Sema amina, ubarikiwe. Sinaongea na watu hapa saa hii. Sema amina na utafanikiwa. Sema niko tayari Yesu Kristo anibebee mizigo yangu kila itwapo leo. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Ninatamani nipate hata watu 20 humu ndani wanaonielewa leo, waone ile tokeo ambalo Mungu analizungumzisha hapa siku ya leo. Sema amina, utabarikiwa. Mgeukie neighbor, mwambie zipo faida katika Kristo. Bwana Yesu asaidie sana. Anatubebea mizigo yetu siku kwa siku. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo inatakiwa ujielewe. Kila inapoitwa siku, yupo Mungu wa kukubebea mizigo yako. Yupo Mungu wa kukuinua mizigo yako. Ahimidiwe Mungu ambaye kila siku anatujaza na faida. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize, faida zako sio kwamba zinapangwa leo nimpatie nini. Nisikilize, zimeshaorozeshwa. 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 Kabla ya kutoka katika tumbo la mama yako nilikujua. Bwana Yesu asaidie sana. Na baada ya kutoka nalikutakasa. Sijui unaweza ukanielewa. Kila maisha utakayoishi kesho, sio kwamba utapewa kesho. Tayari alishaorozeshwa, tayari alishatengenezwa, tayari alishawekwa. Na Mungu anajua hayo mapito unayopitia sasa hivi. Kuna muda hautayapitia, kuna muda hautayaishi, kuna muda hayatadumu, kuna muda hayataendelea. Lazima utabadilika. Kwa nini? Kwa sababu ana programu na wewe, alishaiweka, alishaiandalia siku kwa siku. Leo nataka upate faida zako uzione, uzione kabisa. Unaweza ukanielewa vizuri eh? Mgeukia neighbor, mwambie leo inatakiwa uzione faida zako. Mwambie leo unatakiwa uzione faida zako. Jamani, hebu kaa vizuri, naona kuna roho inainuka hapa inakandamiza watu live kabisa. Kaa vizuri, na itanaswa muda sio mrefu kuanzia dakika hii. Sema, e Bwana Yesu, ninaenda kinyume leo na kila nguvu ya giza inayonishikilia, inayoleta shida, inayoleta vita ndani yangu masaa haya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Yesu nisaidie. Utasoma ile Zaburi ya 103 na mstari wake ule wa kwanza mpaka ule wa 6. Tusome pale faida zako katika Yesu Kristo.
Nitasoma kitabu cha Zaburi ya 103 na mstari wake wa kwanza hadi wa 6 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E nafsi yangu, umhimidi Bwana.
E nafsi yangu, umhimidi Bwana na
Naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
ndio vilihimidi jina lake takatifu.
Mstari wa pili.
Ndio e nafsi yangu,
E nafsi yangu, umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote.
wala usisahau fadhili zake Zote.
Mstari wa 3, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Ndio. Unasikia faida ya kwanza, akusamehe makosa yako yote. Faida ya pili, akuponya magonjwa yako yote. Hii ni kila siku, sio anaponya mara moja alafu anakuacha. Sijui unaweza ukanielewa. Hii ni kila siku. Endelea pale.
Nitaendelea mstari wa 4, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema.
Aukomboa uhai wako na kaburi. Akutia taji ya fadhili na rehema.
Mstari wa 5, aushibisha mema uzee wako,
Ndio. Anaushibisha mema uzee wako,
ujana wako ukarejezwa kama tai.
ujana wako ukarejeshwa kama tai.
Mstari wa 6 na wa mwisho, Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki
Ndio. Bwana ndiye anayefanya mambo ya haki
na hukumu kwa wote wanaoonewa.
na hukumu kwa wote wanaoonewa.
Amina.
Ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asaidie sana. Kila siku anakusamehe. Hizi ni faida saba ambazo zinahitajika zifanyike katika kila siku ya wiki. Kila siku anakusamehe, kila siku anakuponya magonjwa yako yote, kila siku anakomboa uhai wako na kaburi. Bwana Yesu asaidie sana. Ameweka wazi kabisa. Kila siku anakutoa katika uharibifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukaelewa vizuri. Kila siku anakutia taji ya fadhili na rehema zake. Kila siku anaushibisha wema uzee wako. Kila siku ujana wako anaurejesha kama tai. Kila siku anafanya mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hizi ni faida sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na nakwambia kama leo utakuwa mkamilifu vizuri, kuna kitu Mungu anaenda kukifanya. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Kila siku uniondolee maovu yote mbele ya maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, kila siku uniponye na kila aina ya magonjwa yote yanayoambatana na siku yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, kila siku unikomboe uhai wangu na makaburi ya wachawi na washirikina kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, kuanzia leo roho ya mauti haitanipata kila itwapo leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema naikataa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, kila siku ukanitoe katika utaratibu na uharibifu wa nguvu za uovu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ukanisaidie. Amen. Mpe tena Yesu makofi yako yenye nguvu kabisa. Mpe tena Yesu sadaka ya makofi ya furaha kabisa. Kwa hiyo hizi ndizo faida ambazo Mungu anakupa kila itwapo leo. Inatakiwa uzielewe, zipo saba. Kila siku anafanya mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Sijui unaweza ukanielewa. Ukishaelewa hichi kitu, lazima Mungu akutetee kwenye kila jambo. Ukishaelewa hichi kitu, lazima Mungu akupe neema ya pekee. Sasa ichukue hii Zaburi, itakusaidia kwa kila inapoitwa leo. Sijui unanielewa vizuri. Na ndio maana Mungu anaruhusu kile ambacho unakifanya mbele zake kila itwapo Jumapili, mwanzo wa wiki, lazima ukitendee kazi. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Na ndio inapotakiwa ujifunze ukiwa ndani ya kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana, ili usiweze ukatoka kama ulivyoingia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu ambacho kitakufanya utoke ndani ya kanisa na ukaone hatua zako za baraka, hautaona baraka ile ambayo unaitaka kwenye moyo wako, ila neno ambalo utakalibeba na ukaanza kulifanyia kazi Jumatatu yako ndio litakuwa limebeba msingi wa kile kitu ambacho unakitafuta. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo ndio inatakiwa upate nguvu Ambayo inakusukuma kuelewa mambo ya Mungu kila itwapo leo. Bwana Yesu asaidie sana. Inakusukuma, inakuongoza ujitambue, inakukumbusha wewe, mbona mwaka jana mambo yako hayakuweza kubadilika? Angalia mwaka unakimbia hii, inatakiwa uwe na wazo jipya. Unashangaa unaanza kupata matokeo. Bwana Yesu asaidie sana. Unashangaa ufahamu wako kila siku unashtuliwa. Bwana Yesu asaidie sana. Unaanza kupata ratiba mpya. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Na ndio maana anasema kila siku anakutoa katika uharibifu. Atakutoa katika uharibifu kulingana na ratiba ambayo umepewa madhabahuni siku kama ya leo. Bwana Yesu asaidie sana. Alafu kesho yake unaanza kuitendea kazi. Hakika uharibifu hautakupata. Hakika uharibifu hautakusogelea. Hakika uharibifu hautadumu. Shida ni umepokea kwa moyo upi na unasimamia nini? Sijui unaweza ukanielewa. Inaweza ikawa uko hapa mtu wa Mungu, mwaka mzima wewe unalipuka pepo. Hebu jichunguze. Sio kwamba Mungu hana nguvu ya kukutoa. Kuna namna moyo wako hujaruhusu mahali pa kuegemea vizuri. Bwana Yesu asaidie sana. Zipo faida, na ndio maana maandiko yanasema pepo amtokapo mtu hakai mbali, anakaa pembeni, anasubiri yule mtu anakuja na moyo upi. Akishaona moyo wake, nyumba yake imepambwa, iko safi, anarudi tena. Sijui unanielewa? Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo unashangaa unatoka ukiwa mzima, lakini baada ya kutoka wameingia tena, wanakumiliki tena. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukaelewa. Roho ya umaskini inakumiliki tena, roho ya tabu inakumiliki tena, roho ya kuonewa inakumiliki tena. Shida sio kwamba Mungu aachilie uponyaji, shida moyo upi unapokea uponyaji, na huo moyo unaopokea uponyaji una mikakati ipi? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema, Bwana Yesu, wewe ni ambaye unaniondolea uharibifu kila itwapo leo. Hii Zaburi ukisoma vizuri itakusaidia mtu wa Mungu. Utatembea nayo na itakuokoa katika mitego ya mwindaji. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Sijui unaweza ukaelewa vizuri. Hebu sema niko tayari leo kutoka kwenye shimo la uharibifu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kila siku anakutakia taji ya fadhili na rehema zake. Haijalishi una kiwango gani cha uharibifu, yeye yupo tayari kukupa rehema zake. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sasa shida inakuja ni kwako wewe. Na kama tuko hapa madhabahuni saa hii, kuna hili neno ambalo linatokewa saa hii, kuna ambao litawaendeleza, kuna ambao watalipokea na wataliamini na wataenda kulifanyia kazi kwa uaminifu mkubwa sana. Sema amina, ubarikiwe. Lakini kuna ambao wataliona ni la kawaida. Sijui unaweza ukanielewa. Na bado watabaki kuwa wa kawaida, hawatakuwa kiroho, hawatainuka kiroho, hawataendelea kiroho, wanakuwa level ile ile. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kila siku anafanya mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Sasa ukielewa hili neno utaelewa kabisa kuna Mungu wa haki, na utamtafuta yule Mungu wa haki na utampata katika taratibu za haki. Sijui unanielewa vizuri. Na hata ruhusu uonewe, na hata ruhusu uhukumiwe na shetani katika kosa ambalo haujalifanya. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unanielewa vizuri. Kuna watu ili neno hawataruhusu tena adui ya wahukumu katika hali ya umaskini, hawadui hawatese katika Ya umaskini. Sema nakataa hali yoyote ya kuhukumiwa na shetani nikiwa na afya yangu. Si unaona makofi ya watu waliohukumiwa? Hebu chapa tena mikono ya haki mbele za Bwana. Sema amina na utabarikiwa. Sasa kuna watu hawaelewi nini maana ya hukumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu hawaelewi, lakini hapo ulipo tayari umeshahukumiwa. Yaani umehukumiwa na shetani na akakuweka katika hati za mashtaka. Sijui unaelewa? Yaani tumeweka saini mkataba na huyu jamaa, tunamhukumu miaka yote atakayoishi duniani asiwahi kuwa na nyumba. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa? Tumemhukumu huyu mtu miaka yote hapa duniani asiwahi kuwa na amani. Sijui unaweza ukanielewa. Na sijui wewe unasubiri hukumu gani. Kuna watu kabisa wanatembea hapa wakiwa ndani ya hukumu, lakini Mungu anasema yeye ndiye anayehukumu na haki. Sema naitoa hukumu ya shetani ndani yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema adui yoyote aliyenihukumu nisione matokeo, na chana hati ya mashtaka kwa jina la Yesu aliye hai. Uko tayari kuchana hiyo hati ya mashtaka? Naongea na watu waliohukumiwa katika uchumi wao. Sema naichana hati ya mashtaka. Hiyo ni hukumu leo kwa ajili ya uchumi wangu. Nakataa hali ya uchumi wa kiwango cha chini, sio ya kwangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Nakwambia Mungu wa haki atakuwa juu yako. Nakwambia Mungu wa haki atasimama juu yako. Sema amina na ubarikiwe. Uko tayari kiwango chako kiendelee? Uko tayari kiwango chako cha baraka kikue? Sema niko tayari leo. Sema napinga hali yoyote ya kuhukumiwa na shetani kwa jina la Yesu aliye hai. Kila siku anasema anafanya mambo ya haki. Sijui unanielewa? Hizo ni faida katika Kristo. Anafanya mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaonewa. Umeonewa, umehukumiwa na shetani. Hakuna kitu ambacho unakifanya kinaona matokeo, kwa sababu uko chini ya hukumu, chini ya kifungo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Kwa hiyo hizi ndizo faida saba ambazo unaona wokovu umeambatana nazo. Sasa kama unaishi kama mwana wa Mungu umeambatana nazo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza nielewa vizuri. Nisikilize, usije ukapuuza kama unasikia Biblia inasema mwivi haji, mwivi huja kuiba, kuchinja na kuharibu. Bwana Yesu asaidie sana. Usije ukapuuzia hichi kitu hata kidogo katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa huyu anakuja kuhukumu kabisa, lakini Mungu yeye anakuja kwa haki. Sijui unaweza ukaelewa vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Soma kile Yohana 10:10.
Nitasoma kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 10 na mstari wake wa 10 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwivi haji ila aibe na kuchinja.
Unasikia ile afanyaje? Aibe. Naomba unisikilize kwa makini sana. Kuna kitu nataka ukielewe hapa vizuri. Kuna kitu nataka nikufunulie hapa vizuri. Rudia pale.
Nitasoma kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 10 na mstari wake wa 10 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Mwivi huja kuiba, kuchinja na kuharibu.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Ili wawe na uzima kisha wawe nao nini? Tele.
Amina.
Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize, usije ukapuuza kama unasikia hichi kitu. Mwivi huja kuiba, huja kuchinja, huja na Anachotaka katika maisha yako, anachotafuta katika maisha yako ni kufuta hizi faida. Bwana Yesu asaidie sana. Anaiba hizi faida. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo badala akuponye kila siku, unakuwa unaumwa kila siku, ili aje aibe hizi faida. Badala akurejeshee ujana wako, unazeeka kila siku kwa kasi ya ajabu, yani unazeeka faster. Bwana Yesu asaidie sana. Unashangaa tu na umri wa miaka 40 ulishazeeka faster. Bwana Yesu asaidie. Badala aishibishe kinywa chako na vizuri, kila siku unakula ngumi kwenye ndoa yako, kila siku hauna amani kwenye kazi za mikono yako. Bwana Yesu asaidie sana. Adui amefanya nini? Ameiba. Bwana Yesu asaidie sana. Ameiba amani kwenye ile furaha. Moja ya pepo ambalo linazofisha maombi yako, moja ya nguvu ambayo inazofisha maisha yako, moja ya nguvu ambayo inachelewesha maisha yako, mojawapo ya pepo ambalo litakufanya unyong'onyee katika kumtumaini Mungu katika maisha yako ni pepo la kuhukumiwa. Bwana Yesu asaidie sana. Ni nguvu ya shetani ya kukuhukumu, ni ratiba ya shetani ya kukuzoofisha, unajihisi haufai. Bwana Yesu asaidie sana. Ni kitu ambacho inatakiwa ukiangalie sana. Umehukumiwa na giza, umehukumiwa na watu wabaya, mwisho wa siku unapata tokeo baya, unajiona hufai, unajihisi ulifanya kitu haujasamehewa. Ni pepo ambalo linasafirisha uovu ya miaka ya nyuma. Unaanza kukumbuka vitu vya nyuma na linaleta katika moyo wako. Kwa hiyo unapokuwa umeinua sauti yako unaomba, linakunong'oneza. Bwana Yesu asaidie sana. Unazofika. Ndio maana Yesu akaliona hili akasema, kila siku nitasimama na msamaha wangu. Sema amina, ubarikiwe. Usipokuwa makini, maisha yako ya kutokujiamini, ya kutokujikubali, ni kwamba yatakukumbusha, ya kukumbuka mapungufu na udhaifu wako, yatakukumbusha na kukumbuka mapungufu ya hatua zako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema nakataa roho ya kuhukumiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nakataa roho ya kujihukumu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Faida katika Kristo mojawapo ni ya kukusamehe kila inapoitwa siku. Na hili inatakiwa ulielewe vizuri, mtu wa Mungu. Usichukue advantage ya Yesu kusamehe kila siku iwe ruhusa ya wewe kufanya makosa kila siku. Mungu wa namna hiyo hayupo. Na ndio wengi wanapofeli sasa. Na wengine wamechelewa katika maisha yao. Bwana Yesu asaidie sana. Wanasema kuokoka ni mtu aliyefanya dhambi. Wamechelewa vibaya sana. Anakuambia mimi niokoke nimefanya dhambi gani? Lakini ukiangalia Bwana Yesu asaidie sana, anaishi kwenye manunguniko. Ukiangalia hana tokeo, anaishi chini ya mkono wa kuhukumiwa. Ni mtu aliyefungwa fikra. Wokovu wa kumfuata Mungu sio kwamba ni umefanya kiwango kikubwa cha dhambi, la hasha. Bwana Yesu asaidie sana. Mungu anasema atakayezaliwa mara ya pili atauona mkono wake. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Si unanielewa vizuri? Sasa na wewe ambaye unamtafuta uso wa Mungu kila siku, usijaribu kusema mimi niko ndani ya Kristo na nitafanya dhambi na nitaenda madhabahuni, Mungu atanisamehe. Hakika imekula kwako tena vibaya mno. Na ndio neno la Mungu litakuja likisema kuna kahaba atatoka.
Kwenye ukahaba wake, atakuja ndani ya kanisa, atawakuta watu wamekaa ndani ya kanisa miaka na miaka, ataokoka, ataingia mbinguni na atawaacha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Wana uokovu waliokuwa na uvuguvugu nao, wanasema niko ndani ya nyumba ya Mungu, nitaenda kufanya makosa na nitakuja na nitasamehewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ina maana yule kiumbe hayuko tayari kusamehewa makosa yake na kuyaacha na kufunguliwa fahamu na kuanza hatua mpya. Yaani yuko tayari kusamehewa makosa yake na kurudi kwenye makosa. Bwana Yesu atusaidie sana. Si unaweza ukanielewa? Akijificha katika kimvuli cha kusema yupo Mungu akusamehe. Na kuna wengine wanachukulia ile kitu ambacho Mungu alisema, ndugu yako akikusamehe msamehe 7 mara 70. Wanachukulia ile advertise, alafu akishasamehewa anarudi tena kwenye uovu ili aje tena asamehewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuwa na maana hiyo. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Kwa hiyo adui anayekuhukumu anakuja na kukamata moyo wako, anakuhukumu, anakufanya unakumbuka makosa uliyoyafanya ukiwa shule, unakumbuka vitu ulivyofanya ukiwa binti, unakumbuka vitu ulivyofanya ukiwa kijana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize. Mungu ni Mungu ambaye anataka akupe faida. Wewe ambaye umeshaamua kwamba Mungu nimeamua anisaidie, na ukasema mimi Mungu ni mwokozi wa maisha yangu, niko tayari kuacha hichi kwa moyo wangu wote, niko tayari kumfuata huyu Mungu. Hakika nikwambie huna dhambi pale kwa jina la Yesu. Kwanza kabisa hujasukumwa na mtu, na pili hujaenda kusema kwa watu. Ndani ya moyo wako kuna nguvu imekusukuma kuzungumza. Ule ni wokovu ambao sio wa kawaida katika maisha yako. Hebu jaribu kutunza kile kitu, kina faida kubwa. Inaweza usione faida kwa siku mbili hizi mbele yako, ila Mungu ataikumbuka sauti yako ya kwanza ilizungumza nini. Atakulinda pale, atakutengeneza pale, atakutengenezea mazingira pale, huku akiangalia hatua zako zinaendaje. Wakati zinaenda kwa utaratibu ambao umezungumza, kila hatua unayopiga ni Mungu atakuwa anakuongoza, na kila anayokuongoza anakuongoza kwenye ushindi. Utapata ushindi kwenye kazi, utapata ushindi kwenye nyumba, utapata ushindi kwenye biashara, utapata ushindi kila eneo ambalo unahitaji Mungu akushindie. Kwa nini? Anasema kila inapoitwa siku, yeye anakuondolea nini? Mizigo yako. Sijui kuna watu wananielewa vizuri. Sijui kuna watu wananielewa vizuri. Sema amina, ubarikiwe. Sasa kuna watu wanakuja from nowhere, unashangaa. Wanaingia ndani ya kanisa na Mungu anawabariki saa hiyo hiyo. Wanafunguliwa saa hiyo hiyo, alafu unashangaa kuna mtu anakuja kusema mimi nimekaa miaka 3 pale sijapata matokeo. Na kuambia ukweli ndani ya moyo wako, kakae uchunguze njia zako za siri sirini zikoje. Watu wale hawawezi kunitikia amina. Kakae vizuri kwenye kiti chako, alafu uchunguze njia zako za siri sirini zikoje na Mungu wako. Alafu ukiona kuna njia ambazo kwa watumishi wa Mungu unajificha, alafu pembeni yao kuna vitu navifanya, ujue kabisa lipo jicho la Mungu ambalo linakuona pale. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema ee Bwana Yesu, naenda kinyume leo na kila roho ya shida inayonihukumu kwa jina la Yesu. Uko tayari kuelewa vizuri? Mpe Yesu mikono yako. Kwa hiyo unapoamua kuyatapika matapishi, usiyameze tena, usiale tena. Sijui unaelewa vizuri. Sasa umefanyaje? Umeamua. Sasa utaona unaimarika.
Siku hadi siku. Na ukijaliwa hiyo neema ya Mungu, usitaki kuimarika kwa haraka. Imarika kwa taratibu, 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 taratibu. Unashangaa siku hadi siku una kiu ya kusikiliza yaliyo ya Mungu, hauna kiu ya kufunguliwa vilivyofungwa ndani yako. Kwa hiyo ile kiu ya kusikiliza neno la Mungu utashangaa, ndio unafunguliwa vile vitu vyako bila hata kuelewa ni namna gani. Shida inakuja kwa watu kutaka kufunguliwa kila itwapo leo na kuangalia kufunguliwa kwao kukoje, lakini ndani ya mioyo yao hawana kiu ya kusikiliza neno la Mungu na kupata yaliyo ya Mungu ili awafungue. Kwa hiyo unakuta wanakosa kuzitembelea zile faida za Kristo katika maisha yao. Kwa hiyo mtu anaangalia vita ikija, yuko ndani ya nyumba ya Mungu, bado anaiona vita ni kubwa kwake. Bado adui anamhukumu na kuanza kukumbuka yale aliyopitia akiwa shuleni, yale aliyopitia akiwa binti, yale aliyopitia akiwa kijana, yale aliyopitia siku za nyuma. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake hamna roho inayosukuma kuzijua faida za Kristo katika maisha yake. Hayuko tayari kuzijua faida za Kristo katika maisha yake. Yeye anachoangalia pale ni kuona Kristo anafanya nini kwake kwa wakati huu katika maisha yake. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa wakati anapozidi kuchelewa kuona lile tokeo, ndio anaona ya kwamba mimi Mungu hanikumbuki. Nikueleze, Mungu anakukumbuka na ana kiu kabisa kukutoa katika maisha ya dhiki namna hiyo. Lakini shida ya Mwenyezi Mungu, hatavuka taratibu zake kukuokoa. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Atafuata taratibu za kukuokoa katika maisha, na Mungu atabaki kuwa Mungu. Hataenda kama unavyotaka wewe, ataenda jinsi anavyotaka yeye. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo Mungu anahitaji sana watu wanaojifunza taratibu zake na aweze kukutokea. Kwa mfano hapa sasa hivi kuna watu wanahitaji kupata taratibu za Mungu, wale waliokuwa active sasa hivi. Kuna saa itafika tutatamka, kwa sababu walikuwa na kiu ya kulielewa lile neno. Utaona kuna vitu katika ulimwengu wa kiroho vinajazwa. Bwana Yesu asaidie sana. Ile saa ya maombi, alafu baada ya hapo wanaanza kuona tokeo. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Sema amina na utabarikiwa. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo, ninaomba uniinue leo. Kwa hiyo zipo faida katika Kristo, na sio wote watakaozipata faida katika Kristo. Ni wale ambao ni wana wa Mungu, wanaoelewa taratibu za Mungu. Hawatahukumiwa na shetani. Anayehukumu kwa haki ni Yesu Kristo katika maisha yako. Nisikilize, ukikaa vizuri na Mungu, kuna wachawi watajuta hata ni kwa nini walikuchelewesha maisha yako. Watajuta kwa nini walikuloga. Watajuta kwa nini walikuhangaisha. Sasa leo unaomba hata nusu mchawi wa kijiji hajatikisika. Nakueleza hivyo kwa sababu ni neno la Mungu linatuzungumzisha. Ukiona unayakumbuka kumbuka yale, unazuia matokeo yako mapya. Bwana Yesu asaidie sana. Soma Warumi ile sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili.
Nitasoma kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wake wa kwanza na wa pili, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Mstari wa pili na wa mwisho. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Ndio. Na mauti.
Amina.
Bwana Yesu asaidie sana. Ndio sababu unahitaji faida hii. Ukiamka asubuhi unajikumbusha ya kwamba Mungu amenisamehe na haulizi makosa yangu ya nyuma kuhusu kesho yangu. Sijui unaweza ukanielewa. Yaani Mungu hawezi akayakumbuka makosa yako ya nyuma alafu achukue namna eti ya kuiharibu kesho yako, ya kuizuia kesho yako. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Sema amina na utabarikiwa. Mungu hahitaji kwenda na rekodi zako za jana, angalie uovu wako. Bwana Yesu asaidie sana, ili akuhukumu. Hapana.
Kesho hahitaji Mungu kukuhukumu na rekodi zako za nyuma. Mungu anaangalia hatima yako ya mbele na anaangalia maamuzi yako. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Kwa hiyo hapo Mungu hawezi kukumbuka rekodi zako za nyuma alafu atokee mbele akwambie eti mwaka jana ulifanya hivi ndio sababu nakuzuia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Sijui unanielewa vizuri. Haangalii hizo rekodi. Mungu anaangalia rekodi yako ya sasa hivi. Hakuna haja ya kuishi kila saa ya kwamba Mungu anakuchapa, Mungu anakuhukumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, kuna roho wa uzima yule aliyoko katika Kristo ambao umekuacha huru, ambao umekuachia baraka. Nisikilize, wokovu ni sheria ambao ukiingia kwako unaenda kufuta sheria ya hukumu, inaenda kufuta sheria ya matatizo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wako hapa kabla ya kuokoka waliishi maisha mabaya, maisha ya uzinzi, maisha ya uongo, maisha ya utapeli. Sema nakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nayakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema sio ya kwangu kuanzia sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu mpe tena Yesu mikono yako ya baraka. Mpe tena Yesu mikono yako ya baraka. Nisikilize, Yesu amekusamehe, anasema sitakumbuka dhambi zako tena. Haya maisha uliishi huko zamani, haya maisha uliyafanya kule zamani, haya maisha uliyatenda kule zamani, sio sasa hivi. Sasa hivi uko ndani ya Kristo, ulishayaacha, achana nayo yaende zake, achana nayo usiyakumbuke, achana nayo usiyahusishe na sasa hivi. Sema amina, ubarikiwe. Leo anza kuomba, anza kuamini Mungu kwamba kila jambo utakalomuomba anakupa kuanzia sasa hivi. Hata leo utapata, hata sasa utapata, hata kesho utapata. Sema amina na ubarikiwe. Sema nakataa roho inayonikumbusha mambo yaliyopita kwa jina la Yesu aliye hai. Sema naikataa hukumu ya shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Nisikilize, unapoamua Mungu akusaidie maisha yako, usiruhusu kujihukumu au kuhukumiwa. Sema amina ubarikiwe. Hebu sema nakataa hali ya kujihukumu. Kama ni utapeli ulifanya zamani, kama ni ujinga wote ulifanya zamani, sio sasa hivi, ni wakati ule. Hebu ongea ya wakati wa sasa. Sema amina ubarikiwe. Wewe umeshampa maisha yako Kristo, amefuta makosa yako na hayakumbuki tena. Kinachotakiwa, ingia kwenye taratibu zake, ingia kwenye ratibu zake, ingia kwenye ratiba zake. Yeye anasamehe kila itwapo leo. Sema amina na utabarikiwa. Leo nakwambia toka kwenye hilo wazo, utapona. Toka kwenye ile wazo la kwamba nilifanya hivi ndio sioni matokeo. Toka huko utaona baraka. Toka huko utaona matokeo. Toka huko utaona uzima. Sema natoka, natoka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema natoka huko kwa jina la Yesu aliye hai. Kama umeamua maisha yako kwa Yesu, hataweza kuchukua vitu vyako vya zamani ndio aweze kuizuia kesho yako. Sema amina, ubarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu ushamwambia Bwana mimi ni wa kwako, lazima akupe ya kwako. Hawezi kuyachukua tena ya shetani akupe, atakuwa sio Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo anza kuomba kwa kuamini na anza kuomba kwa kujiamini. Usikumbuke kwamba ulimtapeli mtu mwaka jana, mwaka juzi. Hakikisha huu mwaka umtapeli tena. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Usikumbuke kwamba ulikuwa unaiba zamani, kwani sasa hivi unaiba tena? Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na utafanikiwa. Sema amina na utaendelea. Sema e Bwana nisaidie leo, niwezeshe leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema leo ninaanza upya kabisa kwa jina la Yesu aliye hai. Mpe Yesu sadaka ya makofi mkono. Twende pale waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza na mstari ule wa 9. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wake wa 9 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukiziungama dhambi zetu,
Tukiziungama dhambi zetu,
yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
yeye ni mwaminifu na haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Amina.
Hakusema tumpe sadaka, hakusema tufunge ndio atusamehe. Bwana Yesu asaidie sana. Amesema sisi wenyewe tukiziungama dhambi zetu. Sijui unanielewa? Yaani ukienda mbele zake na kumwambia Baba, nimekusamehe hichi nilichofanya, moyo wangu unanishuhudia sio vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Ninajuta kwa ajili ya hizi dhambi, nisamehe. Anasema yeye ni mwaminifu. Anasema hataziweka, awe anazitumia kama kiboko kila siku. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo acha kukumbuka wakati wa vita yako, ukaanza kukumbuka, Mungu, sijui kwa sababu ya hivi, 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 ndio maana sione mwanga. Utakuwa unaharibu maombi yako, utakuwa usogei katika maombi yako. Anasema yeye ni mwaminifu, anasema hataziweka, azitumie kama kukuzuia mipango yako. Nisikilize, unajua maana ya kuondoa? Hakusema atafuta, sijui unanielewa. Hakusema ata nini? Atafuta. Amesema ataiondoa, manake anaibeba kama vazi, anaitoa kama ngozi, anaitupa kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu kuwa huru kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Na kukusafisha, yani anakupatia mwanzo mpya. Ndio maana kuna neno kwenye Biblia linaitwa kuhesabiwa haki, kupewa mwanzo mpya. Sema amina, ubarikiwe. Sema niko tayari leo. Sema tena niko tayari leo kupokea mwanzo mpya kwa jina la Yesu aliye hai. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Nisikilize, ni hatari sana wewe ukiwa ni mtu wa Mungu na ukawa unapenda sana kuongea maovu ya mtu ya nyuma. Unajua unachofanya, unamlazimisha Mungu kukumbuka. Atakachofanya ataziweka juu ya kichwa chako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Atakachofanya ataziweka juu ya nini? Ya kichwa chako. Usikubali sana kuongea maovu ya mtu ya nyuma. Mungu anaweza akayachukua akayaweka juu ya kichwa chako. Nisomee Isaya ile 43 mstari wa 25, na Mungu anaenda kukubariki vizuri. Soma pale.
Nitasoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 na mstari wake wa 25 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Mimi na mimi ndio ndio.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize binti ambaye uko hapa. Uko hapa wewe ni binti, uko hapa unaweza ukawa ni mfanyabiashara, uko hapa wewe ni mama, uko hapa inaweza ikawa umejiajiri, ni unafanya kazi za mikono yako. Bwana Yesu asaidie sana. Ambaye maisha yako yote unatembea umejaa mawazo ya makosa ya nyuma, umejaa mawazo ya dhambi zilizopita. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Nisikilize, ni kwa sababu umeibiwa faida yako, ndio maana unaanza kukumbuka mambo ya nyuma, unaanza kuwa na mawazo ya nyuma. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Nisikilize, toba Mungu anataka umaanishe na uamini. Usianze kukumbuka kumbuka kule. Amini. Mungu anahitaji uamini. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize. Maisha yako katika kila jambo, maanisha tu na amini ya kwamba amekusamehe. Hahitaji kitu kingine. Bwana Yesu asaidie sana. Hafuti makosa yako kwa sababu ya wewe, sio kwa sababu ya hela. Anasema ni kwa ajili yake mwenyewe. Nisikilize. Shetani siku zote anafanya kazi na jana yako. Sijui unaweza ukanielewa. Nisikilize. Shetani siku zote anafanya kazi na jana yako, hafanyi kazi na leo yako. Mungu siku zote anafanya kazi na kesho yako. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo amua unaishi katika mazingira gani, unaishi vipi? Amua unaishi wapi. Imani yako inategemea unaishi katika jana ama unaishi katika kesho. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa. Mungu anafanya kazi na kesho yako. Anaangalia mahali unapokwenda, anaangalia kusudi alilolikuwekea. Shetani anakuangalia mahali ulipotoka, anaangalia ulichofanya juzi na miaka ya nyuma. Ndio maana Mungu anakuongelesha, anasema wala msiyakumbuke mambo ya nyuma. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Kwa nini? Anafanya kazi na kesho